Bondia Karim H Saidi aka Karim Mandonga ameendelea kupata mashavu, lakini pia vile vile nyota yake inazidi kung'aa kwa kukutana na watu maarufu mbalimbali, wadau wa michezo katika tasnia mbalimbali nchini Tanzania. Hivi karibuni alikula shavu la moja ya kampuni ya ulinzi kwa bondia huyo ambaye amekuwa na maneno mengi, niweze kusema hivyo, lakini uwanjani ama ulingoni anakuwa anaambulia kichapo mara kwa mara. Si mwingine Karim Mandonga ametokea kupendwa na watu mbalimbali nchini Tanzania, hasa kwa maneno yake ya shombo, niweze kusema hivyo, pale anapokuwa akijitapa kuelekea katika mapambano yake mbalimbali. Hivi karibuni alikuwa na pambano dhidi ya bondia Christopher Magambo au Magambo Christopher, pambano lake ambalo lilimtambulisha vizuri na watu kuweza kumfahamu kutokana na tambo alizozitoa, lakini akaja kuchapika kwa KO na bondia huyu kutoka Gongo la Mboto Magambo Christopher. Lakini bondia Shaban Kaoneka pia siku ya Jumamosi alifanya kile ambacho alikifanya Magambo Christopher, naye alimtandika vizuri Karim Mandonga. Lakini ndio hivyo, Karim Mandonga kutokana na hicho ametokea kupendwa katika mitandao ya kijamii na kuvuma hasa katika mitandao ya kijamii tofauti na mabondia hao wengine. Licha ya kuwa na rekodi hiyo ya kupoteza kwa vichapo, Karim Mandonga hii leo ameibuka katika klabu ya Yanga na kukutana na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Saidi katika ofisi zao zilizopo katika jengo la Salamanda Tower jijini Posta. Mandonga ambaye kama nilivyokuambia alipoteza pambano lake weekend hii iliyopita kwa kichapo cha TKO kutoka kwa Shaban Kaoneka, amekutana na kiongozi huyo akiwa ametinga jezi mpya ya klabu ya Yanga, lakini bado haijafahamika kama Karim Mandonga atakula shavu la ubalozi kupitia kampuni ya GSM ambayo ndio anayofanyia kazi Engineer Hersi Saidi, au atakuwa kwa ajili ya tamasha la wananchi linalotarajiwa kufanyika weekend hii. Nikukumbushe rekodi za Karim Mandonga aka Mandonga Mtukazi. Ana rekodi ya kucheza mapambano matano akiwa amepoteza mapambano matatu, tena yote akipigwa kwa KO, akishinda kwa pambano moja, naye akishinda kwa KO, lakini pia akitoka sare pambano moja. Ni bondia wa udhani wa Miro, ni bondia namba 22 kati ya mabondia 32 nchini Tanzania. Kidunia ni bondia 1140 kati ya mabondia 1499. Kama nilivyokuambia, ana jumla ya mapambano matano. Ana umri pia wa miaka 43. Nini mtazamo wako kwa mashavu haya anayoendelea kuyapata Karim Mandonga? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz.